In Machakos, sincerely speaking, we target more than 2,000. And that is where we need to work. We target more than 2,000. That is where we need to work in collaboration with them. A county should also chip in. And that is why we need to come up with that policy from the Ministry of Housing so that we can all support each other and work together. If people come to help you, you should also reach out and do something. It's not the time when people just used to sit and let people do everything for them. No, Habitat for Humanity has come. Let us have a policy where we as a county can also invest with them to make sure that our people live in better conditions.
The Governor, Machakos County, karibu. Next, we do have representative.
Tunaimba wimbo ambao unasema Mungu wewe ni mkuu.
So behind you, yes, that's the future you've just launched. There we go. So that's it. Makofi tafadhali, ladies and gentlemen. Thank you so much. Thank you so much. So you're going to receive.
So I'm sure there shall be no resistance. Board member, I do not have a jigger story. It was 10 by 10, not meters, smaller family. The others had much, much more. And any passerby could just enter.
The African Union.
Kwa majina ni Meli Kanini. Nimesema ni asante kwa kufika hapa. Tulikuwa tu tunawasana mawazo tukiona mvua iko karibu, tunawasana mawazo tukisema na leo tutaenda wapi? Na mvua ndio hii. Nilikuwa na kanyumba tu kadogo na nikamatubali mapishi na kana pasuka pasuka, na nikiwa hapo nikikunywa dawa nilikuwa natoka hospitali. Na nikiwa hapo nasikia kuna watu wanaitwa Habitat. Na siku moja nikaona wanaingia kwa nyumba yangu. Kuingia kwa nyumba yangu naona kama umeme. Kukaa chini hivyo siku chache nimeona nyumba. Nimeona nyumba sijai kuiona. Na hiyo nyumba imejengwa na Habitat. Watu wa Habitat mumefanya kazi na mumefanya kazi. Na Mungu amuinue kiwango hadi vingine. Na muende juu na muende juu na muende juu. Kwa sababu saa hii hata nikisikia mvua ikinyesha niko hapo ninasema naenda kulala vizuri pamoja na wajukuu wangu, niko na kijukuu. Nataka Mungu aniongeze masiku kwa sababu ukiona kitu kizuri kama hiyo nyumba unakuwa na furaha. Na ukikuwa na furaha unaweza kusema Mungu aniongeze masiku ndio nione hata kitukuu na hata kilembwe na kilembwekeza kwa sababu ya furaha.
Okay.
Kwa sababu ya furaha, kwa sababu nalala vizuri na hiyo kanyumba ni vizuri.